Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia namna mushrikin walivyowavamia Waislamu na kuwarushia mishale wakiwa juu ya jabali, na Waislamu wakawa ni wenye kuwapura na kuwarushia mawe. Kisha tukaona namna Abu Sufyan alikuwa akiuliza maswali na akijibiwa na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Kisha baada hapo tukawa ni wenye kujua namna walivyojaribu kuwafikia Waislamu, mwisho wakaamua kwenda zao. Na walipoamua kwenda zao walikuwa ni wenye kufanya hasara walipoona kwamba hawatakuwa ni wenye kuwashika Waislamu. Na tunavyoelezewa ulama wanasema, falamma raa almushrikuna annahum lan yasilu ila ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa ila as-sahabati atharu al-insihab. Wakati walipoamua kurudi nyuma Quraish, ni pindi walipoona wao wanarusha mishale na wao wanapigwa na mawe juu ya jabali ya Uhud, ikiwa Waislamu wamepanda juu ya Uhud wamekimbia na wamejificha huko ndani, wakaona hapa hawawezi, wakaamua kwenda zao. Lakini namna walivyotoka Waislamu walikuwa hawajui hawa wanarudi zao Makka ama wamekusanyika pamoja kwenda Madina, walikuwa hawajui, lakini waliona wakienda. Na walipokuwa wakienda wakawa ni wenye kutafuta Waislamu waliouawa, wakiwakatakata pua na masikio. Walam yakunu ya'rifu masiru Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hal qutil am la. Na pindi walipoamua kwenda zao walikuwa bado hawana uhakika, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai ama amekufa? Wakajiandaa kurudi kwenda Makka. Miongoni mwa wale ambao waliokatwa ni Hamza ibn Abdul Muttalib. Baada ya kuuawa, maiti yake ikiwa iko chini, akaja huyu mwanamke Hind binti Utba akakata matumbo ya Hamza ibn Abdul Muttalib, akatoa maini yake, na pindi alipotoa maini akashindwa kuila, akajaribu kuyuma akashindwa, akaacha. Na kwa nini alifanya hivi? Kwa sababu Hamza katika vita vya Badr babake aliuawa, huyu mwanamke Hind binti Utba. Utba aliuawa katika vita vya Badr, aliyemua ni Hamza. Alipomwona Hamza mwili wake iko pale, akaja akakata matumbo yake na kutoa maini, liver, akayuma, akashindwa kula, akaitupa. Kwa nini? Ili kutoa ile hasira na uchungu ya babake kuuawa na Hamza katika vita vya Badr. Na hakuna katika Waislamu 70 waliouawa wote walikatwakatwa, isipokuwa Mwislamu mmoja hawakumkata, naye si mwingine ni Handhala ghasilul malaika. Handhala huyu tulitaja katika mwanzo wa vita vya Uhud, miongoni mwa sahaba waliouawa. Handhala alioa Akasikia hayya ala aljihad, akatoka ili hali hajaoga janaba, akaja katika mapambano akauawa katika hali ya janaba. Mwenyezi Mungu akajaamrisha malaika waje kumchukua, wakamuosha kisha wakamrudisha. Waliamua wasimkate kwa sababu babake alikuwa bado ni mushrik na yuko baina yao. Wakasema huu babake asije akasikia vibaya, wakamwacha. Ayuha almu'minun, katika hali kama hiyo wakawa wameenda zao. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya jabali wamejificha, yeye pamoja na Ali radhiyallahu anhu na wengine, akamwambia Ali kama ilivyopokewa katika hadith, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokewa katika Al-Baihaqi fi Dalail an-Nubuwah, alimwambia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, ukhruj fi athari alqaum, wafate wale, waangalie hao Quraish, fanzur madha yasnauna wa madha yuridun, kaangalie wanafanya nini na wanalenga na wanakusudia wapi. Je, wanakusudia kwenda kurudi kwao Maka, ama wameamua kupiga U-turn, wanaona washatumaliza sisi, wanataka kwenda kuwavamia Waislamu Madina. Nenda kaangalia. Fa in kanu qad janabu al-khayla wa amtau al-ibla fa innahum yuriduna Makka. Akamwambia Ali, utajuaje kama hawa wanakusudia Makka ama Madina? Mkiwaona kwamba farasi wamewafunga kando na wengi ama wote wamepanda juu ya ngamia, kumaanisha wanaenda safari ya mbali, wanaenda wapi? Makka. Wa in rakibu al-khayla wasaqu al-ibil, na ukiona wamepanda juu ya farasi na ngamia wanawavuta kwa nyuma, wana mahali wanataka kufika haraka. Fa innahum yuriduna al-Madina, wanataka kwenda kuwavamia Waislamu ndani ya mji wa Madina. Walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, la in araduha, ikiwa wamepanda farasi wanakimbilia Madina kwenda kuwaua wanawake na watoto baada ya kuwaua wanaume hapa, la asiranna ilaihim fiha, nitawafata huko huko, thumma la unajizannahum, kisha nitapambana nao huko huko, sitawaruhusu waingie ndani ya Madina. Ali radhiallahu anhu akawafuata kwa nyuma, akasema Ali, fakharajtu fi atharihim anzur madha yasnaun, nikawafuata katika athari zao, footsteps na zile footprints, nikafuata mpaka nikawaona pale walipofika na waangalia wanafanya nini. Faraaita, asema nikawaona, fajanabu lkhaila wa amtau libila wawajjahu ila Makka, nikawaona wamepanda juu ya ngamia na wafarasi wamewafunga kando, nikajua wanaenda safari ya mbali kwa sababu wamepanda ngamia. Wawajjahu ila Makka, na wakawa wameelekea Makka. Fajaa Ali radhiyallahu anhu fa akhbara Rasulallahi sallallahu alayhim binsirafihim ila Makka. Asema Ali radhiyallahu anhu, asema nikaja nikamweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hawa wanakusudia kwenda Makka. Basi Waislamu waliposhuka kutoka majabali, wanaona maiti Waislamu namna walivyokatwakatwa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam uso wake bado damu inamwaika. Kwa nini? Kwa sababu ile khudha alikuwa amevaa helmet kwa kichwa. Walijaribu kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumpiga panga, na kila wanapopiga ile helmet inamprotect Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikawa ile imeshikamana na uso, imeganda mpaka ile chuma ikaingia ndani kwa uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
mpaka meno zake zikavunjika sallallahu alayhi wasallam. Ikawa kuna mmoja aliyekuja mapema katika mushrikin akachimba shimbo kwa muda siku tatu, asema natarajia Mtume Muhammad ataangukia hapa afe. Na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianguka kwa nyuma na kupasuka na kutoka damu, lakini hakufa. Sasa katika hali kama hiyo wakajaribu kumtoa wakashindwa. Akaja Abu Ubaida ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu, akamwona Abu Bakar yajaribu kutoa, lakini huku yamuumiza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, ya Aba Bakr, as'aluka billah, na kuwauliza kwa jina ya Allah, niachie mimi nimhudumie Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe kaa kando. Mtu akikwambia as'aluka billah, na kuuliza kwa jina ya Allah, ni vigumu kumrudisha. Akampisha Abu Ubaida radhiyallahu anhu, akawa yeye ameamua sasa hata mtoa kwa mkono, akawa ni mwenye kuleta meno yake, akaiuma ile chuma na kujaribu kuitoa na meno yake. Sasa kuliko kuisukuma ndani, akaivuta nje, lakini yavuta kutumia meno yake, na kila anapojaribu kuvuta meno yake ikawa sasa anaumia yeye Abu Ubaida, lakini alikuwa tayari yeye aumie kuliko kumuumiza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumtoa na nguvu. Akaivuta na meno yake, and he pulled it, na kuivuta kwa nje mpaka ikaacha uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaweza kutolewa. Lakini pindi akitolewa, Abu Ubaida akawa ni mapengo, akawa sasa meno zake zimeanguka. Masahaba radhiallahu anhu wasema, kawaida mwanadamu anapokuwa mapengo hutisha, lakini hatujaona mtu mwenye sura nzuri kwa sababu ya mapengo yake kama Abu Ubaida. Kila anapocheka tukiona mapengo yake, uso wake unazidi kuvutia, radhiallahu anhu wa ardha. Lakini ikawa bado Mtume SAW sallam damu haijasimama, ikawa damu mpaka inatoka mpaka ikaganda. Na mnajua damu inapotoka mpaka mwisho clot, ile damu hushikamana mpaka ikaganda. Katika hali kama hii, masahaba wakaamua kumtibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, na uso wake umejaa damu na meno zake zimevunjwa na ameumia sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja, Ali radhiyallahu anhu akajaribu kumuosha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliona kulikuwa na sehemu mvua ilinyesha kitambo, kuna maji, wakataka kuchukua ile maji wamwoshe damu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipooshwa akawa yuko na kiu, akataka kunywa ile maji, lakini ni maji ilikuwa imekaa pale muda mrefu. Qala fawajada lahu rihan fa'afahu, ikawa sasa inanuka ile maji kwa sababu imekaa kwa jabali siku nyingi. Hakunywa sallallahu alayhi wasallam, akaosha uso wake damu ambayo ilikuwa imeganda kwa uso wake. Faghasala bihi ad-dama alladhi fi wajhihi wa huwa yaqul, akisema sallallahu alayhi wasallam, ishtadda ghadabu Allah ala man dama wajha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu ana hasira na wale ambao waliomwaga damu, waliosababisha uso ya mtume wake kumwaika damu. Allah amewakasirikia na ana hasira na wao. Katika hali ya kuoshwa, akaja binti yake Fatima binti Rasulillah. Alipomwona babake Abdurrahman ibn Abi Hazm asema, lamma kana yawma Uhud, ilipokuwa siku ya Uhud, lamma kana yawm Uhud insarafa almushrikuna kharaja an-nisaa ila as-sahaba yu'inunahum, wanawake walipoona masahaba wakawakimbilia kuwasaidia na kuwatibu, walikuja kama nurses. Fakanat Fatimata binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi man kharaj, na miongoni mwa wanawake waliohudhuria katika vita vya Uhud walikuja lengo na madhumuni kuwapatia maji masahaba na kuwatibu wagonjwa, ilikuwa ni Fatima binti Rasulillah. Falamma ra'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallam i'tanaqathu, alipomwona babake alimkimbia na kumkumbatia. Waja'alat taghsilu jirahatihi bilma'i fayazdadu ad-dam, akawa sasa yeye amechukua maji masafi yamwosha na ile maji masafi. Lakini waliohudhuria asema kila alipojaribu kumwosha sasa ile damu ilianza kutoka fresh tena. Asema Fatima radhiyallahu anha, asema Sahl ibn Sa'd, fakanat Fatima radhiyallahu anha binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam taghsilu ad-dam, yeye akawa yaosha na mwenye kumwagilia maji ni mume wake. Wakana Aliyun ibn Abi Talib yaskubu alaiha alma, alikuwa akimwagilia kwa mikono ya Fatima na Fatima anamwosha babake. Falamma ra'at Fatimata anna almaa la yazidu ad-dama illa kathratan, na alipoona Fatima kila anapoosha na damu ndo ina fresh inatoka tena upya. Qala akhadhat qit'atun min hasir, akachukua miti akawa ni mwenye, fa ahraqathu, akaichoma ile miti mpaka ikakauka mpaka ikawa majivu, hata sara ramadan, mpaka ikakuwa majivu, ashes. Thumma alsaqathu biljuruh, akachukua ile majivu na akamweka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kidonda chake. Fastamsaka dam, ile damu ikasimama haikutoka tena. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu siku hiyo, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam kusirat rubaiyatu yawma Uhud, meno zake za huku za ubavu zilikuwa zimevunjika. Washujja ra'suhu, akawa amepasuliwa kwa uso. Faja'ala yaslutu ad-dama anhu, ikawa damu inamwaika. Wayaqula, akisema, kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wakasaru rubaiyatahu wa huwa yad'uhum ila Allah. Akishangazwa Mtume Mwenyezi Mungu akisema, kaifa yuflihu alqaum, watu hao watafaulu vipi? Watu ambao shajju nabiyahum, wamempasua mtume wao, wakasaru rubaiyatahu, na wakavunja meno yake, wa huwa yad'uhum ila Allah, na huyu mtume Mwenyezi Mungu anawaita katika njia ya Allah. Ayuha almu'min, Mwenyezi Mungu akashukisha aya akisema, laisa laka min al-amri shay, vile Allah atakavyowafanya ewe mtume wangu haikuhusu. Nikitaka nitawasamehe, nikitaka nitawatia ndani ya adhabu. Ayuha almu'minun, Waislamu walipokuja kila mmoja yuatafuta mtu wake na jamaa zake. Walamma nsarafat Quraishu ila Makkah tabat anfusu almuslimina lidhihabihim, walipopata habari kwamba wameelekea Makka, Waislamu wakashuka. Wantasharu yatafaqaduna qatlahum wa jarhahum, wakazunguka wakitafuta wale ambao waliouawa katika Waislamu. Fakana min baini aljarha, na miongoni wa watu ambao walikuwa wameumizwa, Waislamu wakija wakiona namna walivyoumizwa ni Saad ibn Rabi' radhiyallahu anhu, na baada ya dakika chache akafa. Wamata min saati wawujida min baini aljarha al-Usairim, Na miongoni mwa wale ambao waliojeruhiwa ni Al-Usairim. Na Al-Usairim katika mwanzo wa vita vya Uhud tulimtaja, alikuwa ni Myahudi akasilimu. Falam yalbath an mata, baada muda akafa. Na wengine wakifika roho zishatoka tayari, washauawa. Wa min baini alqatla Abdullah ibn Jahsh wa Abdullah ibn Amr ibn Haram walidu Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma wa Amr ibn Jamuh radhiyallahu anhu wa Mus'ab ibn Humair wa Mus'ab ibn Umair wa Mukhairiq al-Yahudi wa ghayruhum. Afwan, Mukhairiq ndo alikuwa ni Myahudi. Al-Usairim ni yule ambaye alisilimu kabla vita vya Uhud, hajawahi kuswali, hajawahi kufunga, alitamka shahada, akaingia katika vita akafa, akaingia janna. Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwa akiuliza masahaba, je, mwajua mtu ambaye hajawahi kuswali wala hajawahi kufunga lakini ameingia janna? Ni huyu Al-Usairim ambaye yeye mwenyewe amekuwa ni mwenye kuhudhuria katika vita vya Uhud immediately baada ya kutamka shahada. Sasa kila mmoja mtafuta mtu wake, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiangalia wakishuka kutoka jabali, aona watu lakini kuna mtu wake hamuoni. Amtafuta nani? Hamza ibn Abdul Muttalib, ambi yake. Wadhahaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaltamisu ammahu Hamza radhiyallahu anhu faraahu qad qutila wa muthila bihi, akamwona Hamza ameuawa na amekatwa katwa. Hii hali hii ikawa ni nzito, lakini Mtume alistahimilia. Lakini kulikuwa na mtu aliyehudhuria katika vita vya Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, hakikisheni asimuone Hamza, ama sivyo hatakuwa sawa. Na huyu si mwingine ni dadake Hamza, Safiyata binti Abdul Muttalib, ambaye ni ndugu yake Hamza, ambaye atakuwa ni shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam babake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib, na ammi yake Hamza ibn Abdul Muttalib, na ammi yake mwingine ni Abu Talib ibn Abdul Muttalib, babake Ali, na ndugu yake mamake, afwan, ndugu yake wa kike wa babake, shangazi yake Safiya bint Abdul Muttalib. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laula an tajzaa Safiya, lau kama hangehuzunika Safiya binti Abdul Muttalib, dadake Hamza ambaye ni shangazi yangu, ndugu yake babangu, la taraktuhu hatta yahshurahu Allahu azza wa jalla min butuni at-tayri was-siba, ningemwacha mpaka siku ya Kiyama Allah angemfufua pamoja na mandege. Alafu Safia akapata habari kwamba Hamza ameumia, lakini labda alikuwa hajui kama amekufa. Wajaat Safiyatu radhiyallahu anha, na Safia alizaa kijana ambayo ni katika ashara almubashirina biljanna, miongoni mwa ashara almubashirina biljanna, mmoja wao mama yake ni Safia. Nani amjua? Ahsant, Az-Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu. Ahsant, Az-Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu mamake ni Safia. Kwa hivyo yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakuwa ni cousins, kwa sababu mamake Zubair na babake Mtume wote ni watoto wa Abdul Muttalib, na Ali ibn Abi Talib babake pia watakuwa ni cousins, kwa sababu babake ni Abu Talib na Abdul Muttalib. Sasa huyu Safia alipopata habari, wajaat Safiyatu radhiyallahu anha turidu an tanzura ila akhiha Hamza, akuja ataka kumwona Hamza. Faamara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ibnaha Zubair an yasrifaha, akamwamrisha Zubair, Zubair njoo, Mzuie mamako asimwone ndugu yake, mzuie mamako. Na Zubair japokuwa yeye ni shujaa na japokuwa yeye ni katika majabari ambaye alikuwa haogopi katika vita, lakini alikuwa akimwogopa mamake, kwa sababu mamake alikuwa ni mkakamavu, na akiwa mdogo alikuwa akimfanyia mambo magumu na kumkazia vitu, akimwambia huyu atakuja kufa watu baadaye katika vita, wacha nimtoe awe mwanamme. Sasa Zubair alikuwa akimwogopa mamake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mzuie mamako asimuone Zubair, asimuone Hamza. Kama ilivyopokewa katika Mustadrak Imam al-Hakim, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, lamma qutila Hamzatu aqbalat Safiya tatlubuhu la tadri ma sanaa. Alitoka Safia baada ya kuuawa Hamza akimtafuta hajui afanye nini. Falaqiyat Aliyan wa Zubair, akakutana na Ali na Zubair. Zubair ni mtoto wake, Ali ni mtoto wa ndugu yake Abi Talib, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtoto wa ndugu yake Abdullah ibn Abdul Muttalib. Qala falaqiyat Aliyan wa Zubair radhiyallahu anhu, akakutana na Ali na Zubair. Faqala Ali li Zubair, kila mmoja anamwogopa Safia namna alivyokuwa mkali. Ali akamwambia Zubair, udhkur li ummik, mwambie mamako kwamba Hamza amekufa. Zubair akakataa, akamwambia, waqala Zubair li Ali la adhkur anta li ammatik, aambia mimi simwambii, wewe mwambie shangazi yako. Sasa kila mmoja anamrushia mwenzake. Sasa akaja akasema, ma faala Hamza, Hamza amefanyika nini? Yuko hai ama amekufa? Faaraya annahuma la yadriyani fajaat an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Akaja akaona hawamjibu, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa ndugu yake na yeye ndo shangazi yake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ajua Safia namna anavyompenda ndugu yake Hamza. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno mazito, akasema inni akhafu ala aqliha, namhofia Hamza, namhofia Safia, tukimpatia habari ya ndugu yake ameuawa na amekatwa katwa. Asema akhafu ala aqliha. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema namhofia nikimweleza Safia ama akimwona ndugu yake akili sije kamruka. Fawadaa yadahu sallallahu alayhi wasallam ala sadriha wadaa fastarja'at wa bakat, akaeka mkono wake Asharif sallallahu alayhi wasallam katika kifua shangazi yake Safia, akamwombea ili asikuwe ni mwenye kupata huzuni mpaka akawa mwandazimu. Wadaa, akamwombea, fastarja'at, akatulia, akarudi nyuma, akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sisi ni miliki, tunamilikiwa na Allah na sote tutarudi kwake. Akasema maneno hayo, akakaa chini akaanza kulia. Masahaba wakahuzunika. Katika hali kama hiyo, Al-Ansar wameuliwa 64 na Muhajirin 6, na masahaba wakachukua ahadi wakasema, la in kana lana yawmun mithla hadha min almushrikin lanurbiyanna alaihim, tukipata nguvu dhidi ya mushrikina hawa tutalipiza kisasi na kuwakatakata vile walivyotukatakata. Na ilipofika siku ya Makka, fathu Makka, akaja mtu ambaye alikuwa hajulikani akasema, la Quraisha ba'da al-yawm, hakuna Quraish baada leo. Baada ya kukomboa Makka miaka ya mbele, masahaba hawakusahau. Mtume sallallahu alayhi wasallam Akawaambia, nasbir wala nuaqib, hatutawakatakata kama walivyotufanyia. Kufu anil qaum, musiwakate mkiwa wamekufa, msiende kukatakata maiti yao. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha maiti ya mashuhada waliokufa ziletwe pamoja. Akasema sallallahu alayhi wasallam, ana shahidun ala haulai yawm alqiyama, mimi nitakuwa shahidi kwa hawa watu 70 waliouawa, mimi nitawatetea mbele ya Allah kwamba wamesimama na mimi na wamesimama kwa dini ya Allah mpaka wakauawa katika njia yake. Allahu akbar. Mimi ndo nitawatetea mbele ya Allah, na mimi ndo witness, mimi ndo shahidi. Akasema sallallahu alayhi wasallam, ashhadu ala haula, mimi nitatoa ushahidi siku ya Kiyama kwa hawa watu, mimi nitakuwa ni wenye kuwatetea. Ma min majruhin juriha fillah, na hakuna aliyejeruhiwa kwa ajili ya Allah, illa ba'athahu Allahu yawma alqiyama, illa tafufuliwa siku ya Kiyama. Wa jurhuhu yadma, na jeruhi yake inatoka damu. Allaunu launu dam warihu rihu almisk. Hawa waliokufa hapa mnaowaona watafufuliwa hivi hivi siku ya Kiyama, na jeruhi zao na vidonda vao vikitoka damu, lakini ukiangalia allaunu launu dam, rangi unaiona ni rangi ya damu. Warihu rihu almisk, na harufu unaiona ni harufu ya misk, marashi ya misk. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, zammiluhum fi thiyabihim, na muwafinike kwa nguo zao. Zammiluhum fi dimaihim au zammiluhum bidimaihim, na muwafinike katika hali na hizo hizo damu, musiwaoshe. Fa inni qad shahidtu alaihim, mimi nimeshuhudia hawa. Idfunuhum fi dimaihim, na muwafinike na hizo hizo damu zao. La tughassiluhum, na musiwaoshe. Fa inna kulla jurhin au kulla damin yafuhu miskan yawma alqiyama, musiwaoshe hao, mimi nitakuwa shahidi. Musiwe ni wenye kuwabadilisha nguo, ni hizo hizo nguo, muwafinike katika hali kama hiyo, na pia musiwaoshe. Nataka wa siku ya Kiyama watoke ili hali wako na hivi vidonda, na siku ya Kiyama utaona vidonda vikitoka damu, ukiangalia rangi ni ya damu, lakini harufu ni ya marashi ya miski. Hivyo ndo itakuwa hali yao hawa siku ya Kiyama. Allahu akbar. Ulama wakakhtalifiana, je, waliswaliwa ama hakuswaliwa? Na mtu ambaye anauawa katika jihad iliyoko baina ya muslimina na kuffar, je, anakuwa ni mwenye kuoshwa na kuswaliwa ama inakuwa vipi? Alimamu Baghawi rahimahullah asema, ittafaqa alulama, ulama wote wamekubaliana ala anna ash-shahid al-maqtul fi ma'rakati al-kuffari la yughassal. Ulama wote wamekubaliana kwamba yeyote atakayeuawa katika mapambano katika jihad baina Waislamu na sio kwa Waislamu, akafa katika mapambano hayo, haoshwi, haoshwi. Je, kuswaliwa ataswaliwa? Kuswaliwa pia ni khiari ya imamu, akiona atawaswalia, akiona hatawaswalia, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ana shahidun ala haulai yawm alqiyama, mimi nitawashuhudia hawa siku ya Kiyama. Akawaamrishwa wazikwe bila kubadilishwa nguo, bila kuoshwa damu, bila kuogeshwa, bila kuswaliwa, wakaingizwa ndani ya kaburi. Ila kuna baadhi ya ulama wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alimswalia Hamza siku hiyo. Ayuha almu'min, masahaba wakawa wamechoka, wameumia, wamejeruhiwa, wana huzuni, ikawa ni uzito Kuchimba kaburi 70, wakaamua kuchimba kaburi wakiwazika watatu watatu, wawili wawili. Amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidafni alqatla, akaamrisha waliouawa wazikwe. Fakana yudha'u ar-rajul warrajulani wathalathata fi qabrin wahid, kaburi moja utaona ataikwa mtu mmoja, nyingine ataikwa watu wawili, kaburi nyingine ataikwa watu watatu. Hivyo ndo walivyozikwa siku ya Uhud. Wa innama arkhasa lahum fi dhalika bilmuslimin min aljirahi allati yashuqqu ma'aha an yahfiru likulli wahidin wahida wa qillati thiyab. Sababu mbili walikuwa hawezi kuzika kaburi 70. Sababu ya kwanza ni kwamba walikuwa wamechoka, hawezi kuchimba kaburi 70 kwa kila mtu. Na sababu ya pili, walikuwa wakileta nguo wakiwafinika kwa juu, na kulikuwa hazifiki nguo 70. Sasa walikuwa wakiwaleta watatu kwa pamoja, wakiweka nguo kwa juu, alafu wakimwagilia mchanga, lakini bado wako na nguo zao vile vile na damu yao vile vile, nao hawajaoshwa, bali wengine hata hawajaswaliwa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ihfiru, chimbeni, wa ausi'u, na fanyeni pana, wa ahsinu, na fanyeni iwe nzuri kaburi za hawa, wa adfinu fil qabri ithnaini wa thalatha, na mwaziko wawili au kwa watatu. Kisha masahaba wakachimba. Sasa wakaanza kushukisha mwili, wakauliza, ya Rasulallah, man nuqaddim? Hao wote wameuawa shahidi, tuanze na nani? Hamza, Ali, tuanze na Hamza, Saad ibn Rabi', Usairi, tuanze na nani? Mus'ab. Who do we start with? Kuanza kuweka kaburi ziko tayari. Qala sallallahu alayhi wasallam, aktharuhum jam'an wa akhdhan lilquran. Katika hawa 70 angalieni ni nani alikuwa anajua Qur'ani zaidi. Yule aliyehifadhi zaidi ndo tuanze naye, mpaka yule aliyehifadhi kidogo wa mwisho. Ayuha almu'minun, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yauliza, ayuhum aktharu akhdhan lilquran, nani anayejua Qur'ani katika hawa, nani anayejua zaidi? Fa idha ushira lahu ila ahadin qaddamahu fi lahd, akiwa ni mwenye kuoneshwa ni huyu, alikuwa akisema mleteni nimuingize ndani ya kaburi. Wakazikwa Abdullah ibn Haram na Amr ibn al-Jamuh, wakazikwa pamoja. Wengine Hamza ibn Abdul Muttalib akazikwa na Abdullah ibn Jahsh. Wengine wakiletewa nguo wazikwe haiwatoshi, kama ilivyokuwa hali ya Mus'ab radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika hadith ya Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu ilivyopokewa katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, qal hajarna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam nuridu wajha Allah, tulifanya hijra pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu, tutafuta radhi zake na tukifanya jambo kwa ajili ya uso wake. Fawaqa'a ajrana ala Allah, na ajri yetu tumepata kwa Mwenyezi Mungu. Faminna man madha wa lam ya'khudh min ajrihi shay'an, kuna watu wamepata ajri lakini hawajalipwa wala hawajaona matunda ya subra yao hapa duniani. Minhum Mus'ab ibn Umair, miongoni mwao ni Mus'ab ibn Umair. Qutila yawma Uhud, aliuawa siku ya Uhud. Wataraka namira fakunna idha ghattayna biha ra'sahu badat rijlah wa idha ghattayna rijlayhi bada ra'suhu faamarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nughatti ra'sahu wa naj'al ala rijlayhi shay'an min idhkhir. Asema kuna baadhi yetu waliofanya hijra hawakuona matunda ya hijra yao, malipo yao iko akhira. Miongoni mwao ni Mus'ab ibn Umair aliyeuawa katika vita vya Uhud, mpaka tulikuwa hatuna nguo ya kumzika, ikawa nguo yake ni fupi, tukijaribu kumfinika kuanzia utosi mpaka miguu, tukileta mpaka katika kichwa kwa utosi, miguu yake inaonekana haifiniki. Tukisema basi tumfinike katika Miguu, uso wake, kichwa inadhihirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, finikeni katika uso wake pale katika miguu, tafuteni majani muweke, alafu ndo mumwagilie mchanga. Hii ndo hali ya Mus'ab ibn Umair. Ayuha almu'min, wengine Allah aliwapatia karama, na Jabir ibn Abdullah yasema babangu Abdullah ibn Haram alizikwa na mwingine, na babangu alikuwa mtu wa kwanza aliyeuawa katika vita vya Uhud, na alizikwa wakiwa wawili, yeye na mwenzake, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari asema, thumma lam tatib nafsi an atrukahu ma'a al-akhar, asema nafsi yangu ikawa ni nzito, sasa mimi nina nguvu, wacha niende nimchimbie babangu kaburi peke yake, nimzike peke yake. Akaenda akafukua kaburi la babake wakiwa wawili, yeye na mwenzake. Asema nikamtoa babangu, fastakhrajtuhu ba'da 6 ashhur, baada miezi sita nikawa nimeenda kumfukua. Fa idha huwa kayomi wada'tuhu ghaira udhuni, nikamwona babangu hajabadilika, yuko vile vile, babangu hakubadilika. Baada ya miaka 30, baada ya miaka 30 ikatokezea mafuriko. Asema nikaitwa kwa sababu kiongozi wakati huo Muawiya akasema nataka kutengeneza mtaro karibu maji ipite. Asema tukaenda kufukua, tukiona na mwana babangu baada ya miaka 30 yuko vile vile hajabadilika. Radhiyallahu anhu wa ardah. Hao ndo waliohudhuria katika vita vya Uhud. Hawakuona matunda ya jihadi yao, hawakuona natija ya khairi waliofanya. Walitoka duniani katika hali ya ufakiri. Hali yao Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa Mtume asema, mimi natamani kama ningekufa pamoja na watu wa Uhud. Aliwapenda namna hiyo. Asema sallallahu alaihi wasallam, ama wallahi lawadidtu anni ghudirtu ma'a ashabi nuhsi aljabal, natamani mimi singebakia, natamani ningetangulia, ningekufa pamoja na wale waliokufa katika siku ya Uhud. Ilivyopokewa katika Musnad Abi Daud na Musnad Imam Ahmad na Sunan Abi Daud, hadithun hasan ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza hali ya Hamza na Mus'ab na Abdullah ibn Haram na wengine, hali yao baada walipoenda janna. Asema sallallahu alayhi wasallam, lamma usiba ikhwanukum bi Uhud, baada ya ndugu zenu kuuawa katika vita vya Uhud wakiwa wangapi? 70. Ja'ala Allahu azza wa jalla arwahahum fi ajwafi tayrin khudr, Allah akajalia roho zao akazitia ndani ya ndege birds ambao rangi yao ni ya kijani, green birds. Taridu anhara aljanna wa ta'kul min thimariha. Allah akatia roho ya Hamza, ya Mus'ab, ya Abdullah ibn Haram, ya Amr ibn Jamuh, ya Sa'id ibn Rabi', ya Al-Usairim, ya Mukhairiq, wote roho zao Allah akajalia ziko ndani ya ndege Abad, akatia roho zao ndani ya ndege. Sasa wakawa sasa wako katika janna, wanaenda katika janna na kuirudi namna wanavyotaka. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taridu anhara aljanna, wanakunywa kutoka mito ya janna. Kuna mito ya janna, kuna al-Kauthar, kuna mito ya maziwa, kuna mito ya pombe, kuna mito ya maji yasiyobadilika, Kuna mito ya asali. Takul min thimariha, na wakila katika matunda ya janna. They fly together. Huyu akula tunda, huyu akunywa maji, huyu akunywa maziwa ndani ya janna. Kisha baadaye wakirudi wanaenda watawi ila qanadilin min dhahab fi dhilli al-arsh, wanarudi katika qanadil, ni tuweza kuita lugha ya leo chandeliers, zile taa ukienda misikiti zile taa kubwa kubwa zile, hizo ndo qanadil wanaita. Na hii qanadil lazima iwe imedungwa mahali ili iweze kuning'inia, na hii qanadil imedungwa kwa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Watawi ila qanadil min dhahabin fi dhilli al-arsh. Wakishazunguka katika janna kina Hamza na Saad na wengine, wanarudi katika makalio yao, nyumba zao. Qanadil min dhahabin, iliyotengenezwa na dhahabu, fi dhilli al-arsh, iliyoko chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafurahi sana, wakafurahi sana namna Allah alivyowapokea. Falamma wajadu tiba mashrabihim wa ma'kalihim wa husna maqilihim, hawa masahaba walipoona namna walivyopokewa, namna walivyonusuriwa, namna walivyokaribishwa, namna walivyoneemeshwa, wakafurahi sana. Ikawa sasa wanazungumza baina yao ndani ya janna. Qalu, wakasema, ya laita ikhwanana ya'lamuna bima sanaa Allahu lana, laiti wale tulioacha duniani wajue namna Allah alivyotukirimu, ametupokea katika janna. I wish they could know. Lialla yazhadu fil jihad, ili wasiache kwenda jihadi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yankulu anil harb, na wasikiwe ni wenye kukataa kwenda vita kumsupport Mtume sallallahu alayhi wasallam. Laiti wangejua tu, laiti salamu zetu ziwafikie. Allah katika janna akawaambia, ana uballighukum ankum, mimi nitawafikishia habari zenu na nitawafikishia salamu zenu. Faanzala Allahu azza wa jal haulai ayati ala rusuli, Allah akashukisha aya kueleza hali ya hawa watu na salamu ambazo wanawafikishia wenzao. Katika suratul Al-Imran Mwenyezi Mungu asema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli. Wanafurahi. Allah anasema wala tahsaban, wala musidhanie, alladhina, wale ambao, kutilu fi sabilillahi amwata, musione hao ambao waliouawa katika vita vya Uhud wamekufa, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wako kwangu. Allah anasema wako pamoja na mimi, yurzaqun, na wapatia riziki. Farihina bima atahum Allahu min fadli, wakiwa na furaha kwa yale ambayo Allah amewapatia. Ayuha almu'min, Al-Imam Hafidh Ibn Kathir asema, amma arwahu shuhada fahiya fi hawasil tayri khudrin, ama roho ya shuhada ziko katika ndege rangi zao zikiwa ni kijani, wako ndani ya janna. Si hasa kwa wale waliohudhuria Uhud peke yake, ni kwa kila shahidi ila yaum alqiyama. Allahu akbar. Ayuha almu'min, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kuwasahau masahaba waliohudhuria katika vita vya Uhud. Alikuwa akiwaendea kila siku ya Jumamosi, every Saturday alikuwa akienda, kama ilivyopokewa katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Talha ibn Ubaidillah Asema kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yuridu qubur ash-shuhada. Asema nilitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam akienda katika makaburi ya shuhada, na hivyo ndo ilivyokuwa. Alikuwa haachi mpaka siku zake za mwisho kabla kufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akienda katika kaburi zao akiwaambia assalamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Hakuacha kuwaendea, hakuacha kuzuru kaburi zao. Ndio maana ukienda Madina ni katika sunna kuzuru makaburi ya shuhada, ukajue watu namna walivyojitolea mhanga. Maashara almuslimin, waliouawa siku hiyo ni watu 70, 6 ni muhajirin, wakiwa miongoni wao ni Hamza ibn Abdul Muttalib na Mus'ab ibn Umair na Abdullah ibn Jahsh na Shammas ibn Uthman na Saad na Hatib ibn Abi Balta'a. Saad ambaye ni maula Hatib ibn Abi Balta'a na Amr al-Aslami na 64 min al-Ansar, na 46 ni katika Ansar. Akataka Mtume sallallahu alayhi wasallam kurudi Madina, lakini kabla hajarudi Madina akasimama katika juu ya jabali akaanza kuomba dua akisema Allahumma lakal hamd, akisema Allahumma lakal hamd, Allahumma la qabida lima basat wala basita lima qabadt wala hadiya liman adlalt wala mudilla liman hadait wala mu'tiya lima mana't wala mani'a lima a'tait wala muqarriba lima ba'adt wala muba'ida lima qarrabt. Allahumma absut alayna min barakatika wa rahmatik wa fadlika wa rizqik. Allahumma inni as'aluka an-na'ima al-muqim alladhi la yahulu wa la yazul. Allahumma inni as'aluka an-na'ima yawma al-'ayla wal-amna yawma al-khawf. Allahumma inni a'idhu bika min sharri ma a'taytana wa sharri ma mana'ta. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-'isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma tawaffana muslimin wa ahyina muslimin walhiqna bis-salihin ghayra khazaya wala maftunin. Allahumma qatil al-kafarata alladhina yukadhibuna rusulak wa yasudduna an sabilik waj'al alayhim rijzaka wa 'adhabak. Allahumma qatil al-kafarata alladhina utul kitaba ilaha al-haqq. Alipomaliza dua hii Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza msafara wake kurudi Madina. Alipoingia Madina, hapo tukaona masahaba vipi walipompokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili hali amepasuliwa na ametolewa damu na meno zake zimevunjwa na ameumizwa. Akiingia Madina, masahaba wanaona. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika watu wa pepo. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wale ambao watakaokuwa na subra katika kuhudumia dini ya Allah. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie yaqini yetu ya akhira iwe ni kubwa kuliko yaqini yetu ya dunia. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadla zake atujalie sote ni wale ambao watakaofaulu hapa duniani na kesho akhira. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.